Waliochangia unaona wamejawa na vitu rohoni, badala ya kuonesha changamoto iko wapi na nini tufanye ili tutoke hapa tulipo. Kwa hiyo tuna wasomi ambao hawana majawabu. Wale walioaminiwa kupewa kuongoza taasisi kubwa wanashindwa kueleza na kufafanua na kukabiliana na hoja na kupambana na hoja. T.R. Msigwa kwenye barabara yake tulifanya station moja pale na bwana mkubwa wa NEMRI. Nafikiri Watanzania wote waliona kwenye ITV. Sikukimbia kwa sababu ndio kazi yangu, naiamini, najua. Nilitengeneza hoja, nilizungumza kitu ambacho leo duniani ile inazunguruka na imewashawishi watu wengi na imeonyesha udhaifu wa mtu aliokuwa anaongoza taasisi fulani, imeonyesha na Msigwa. Kwa popote pale Msigwa yuko tayari wakati wote, saa yoyote, kama una uwezo wa kukaa mezani kujenga hoja, milango iko wazi wakati wote ule, saa yoyote ile, kama una akili yenye kukua. Usijidanganye na PhD yako utafedheheka. Usijidanganye na uprofesa wako utafedheheka. Kwa hiyo lengo ni kuwasihi tu, mazungumzo yangu ya leo kuwasihi wale mnaonipa taarifa, na ukitembelea YouTube ya leo ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, tizama masaa 8, dada yangu huyu ambaye sasa hivi anaelekea zake kumkoani Iringa, kusini Iringa, Mungu amjalie afike salama. Alisema haiwezekani, akatoka Nigeria, anasema no, lazima mnipeleke kwa Msigwa. Na bahati mbaya, na ndo namaliza mazungumzo yangu, kuna wakati inalazimika mwenye nyumba aondoe mlio wa simu ili nipate muda wa kupumzika. Kwa hiyo nikijisahau naweza nikajikuta sijafungua sauti ya simu, kwa hiyo nakuta miss call nyingi sana. Ni kwa sababu hiyo tu, lakini napatikana wakati wote, na wakati wote ukinipata zungumza unachotaka kuniambia pasipo shaka yoyote ile. Lakini ukisema nimempigia Msigwa sijampata, hapana. Ni kuna wakati fulani naweza nikawa sipatikani kwa changamoto fulani fulani, lakini wakati mwingi nakuwa nipo kwenye nyumbani kwangu Magomeni Mapipa, ambao ndio maktaba yangu ilipo. Tunaendelea kupambana na kuwasaidia watu kutoka kila kona, lakini mwitikio ni mkubwa mno. Kwa hiyo ukiona sijapokea simu yako usihamaki, ujue kuna mtu mwingine nitaongea naye, nikipata nafasi nitakusikiliza na wewe. Inawezekana, inawezekana. Lakini waliotuletea mitandao wametusaidia sana sisi kujulikana, lakini imetusaidia sana kuwajua baadhi ya watu, uelewa wao, uwezo wao na kila kitu chao. Unaposema unamfanya mtu anayekusikiliza anakujua kuwa huyu uwezo wake ukoje, na kila kitu chako anakijua kutokana na lugha zako, kutokana na mazungumzo yako kwa lugha nyingine, anakufahamu bila shaka yote ile. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo, lakini nimalizie kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuwapongeza mnaotufuatilia, lakini kuwaondoa hofu wale ambao wanakutana na changamoto hizo. Usipate tabu. Ni